Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu kwenye taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Sofia Aman, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati. Na miongoni tulionayo leo hii ni pamoja na
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watu wasiojulikana wamuua katibu wa CCM wilaya ya Kilolo kwa kumpiga risasi kifuani. Rais Dr. Mwinyi aipongeza benki ya Stanbic kwa kufungua tawi lake la kwanza Zanzibar. Na katika habari za kimataifa, Rais wa shirikisho la soka Afrika Kusini akamatwa kwa tuhuma za matumizi mabaya ya fedha.
Watu wasiojulikana wamevamia na kisha kumuua kwa kumpiga risasi kifuani katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilolo Christina Kibika akiwa nyumbani kwake kitongoji cha Banawano, kijiji cha Ugwachanya, kata ya Mseke kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Iringa. Shalom Robati kutoka Iringa na ripoti zaidi.
Akizungumza na TVE Habari, mwananchi wa eneo hili Shakila Kiwanga anasema alipata taarifa za kuvamiwa kwa katibu huyo na mtoto wake ambaye anaishi Dar es Salaam, ndipo alipoondoka yeye na mumewe kwenda eneo la tukio.
Pigiwa simu na binti yake kutoka Dar es Salaam akinijuza kwamba mamangu nasikia amevamiwa hapo, hebu nifuatilie mama. Kwa hiyo tukaamka usiku mimi na mume wangu nikapiga simu za madaktari pale, nikapiga simu ya binti yake wa mwisho, ikathibitika kweli yuko hospitalini, kashapelekwa Ipamba.
Mtoto wa marehemu anaeleza namna tukio hilo lilivyowafika.
Kweli wale vijana walikuwa watatu, wao walikuwa wamesimama ukutani. Sasa sijajua yule kijana mmoja alivyofanikisha kumzima pale, waliingia wote kwa pamoja. Mimi sielewi kwa maana sikuingia tena ndani, nikatoka nikaenda kufichama kwa ile huyu mkaka. Kuna mkaka fulani anauza hapa kioski, anauzaga vinywaji. Nikaenda mimi kule, mwenzangu akaenda anapiga kelele huku juu, mimi nikaenda kupiga, naenda napiga kelele huku huku nimebeba mtoto.
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kilolo John Kiteve anaeleza namna alivyofanya kazi na marehemu na kulani vikali mauaji hayo.
Christina Kibiki alikuwa ni mtendaji mzuri sana, anayejua kazi yake, mwenye uzoefu, aliyebobea.
Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa SACP Alan Bukumbi anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Tunachunguza tukio la mauaji ya Christina Nimrod Nindi, miaka 56, huyu ni Mngoni, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo, lakini ni mkazi wa kitongoji cha Banawanu, kijiji cha Ugwachanya, kata ya Mseke, tarafa ya Mlolo, ambaye alifariki dunia tarehe 12 ambayo ni jana.
Mtazamaji, kufuatia mauaji ya katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilolo, Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kimetoa taarifa ya kusikitishwa na tukio hilo la kikatili na kulani kitendo cha mauaji hayo. Inaelezwa kuwa tukio hilo la kikatili limetokea tarehe 12 majira ya saa 4 za usiku mwaka huu 2024.
Asante sana Shalom Robati kwa taarifa hiyo. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema dhamira imara ya kisiasa katika ngazi zote za kitaifa na kikanda ni muhimu katika kuondoa matumizi ya nishati chafu ya kupikia ili kuendeleza sera, mikakati, mipango na malengo ya kufikia matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nezia Masinde anaeleza zaidi.
Makamu wa Rais amesema hayo wakati akifungua mkutano wa pembezoni wa nishati safi ya kupikia ulioandaliwa na Tanzania kwa kushirikiana na Umoja wa Afrika AU pamoja na Tume ya Nishati Afrika AFREC uliofanyika wakati wa mkutano wa 29 wa wakuu wa nchi na serikali wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi COP29 uliofanyika katika mji wa Baku nchini Azerbaijan. Amesema usambazaji wa nishati safi ya kupikia ni nguzo muhimu katika ustawi wa jamii, hivyo ni muhimu kuongeza jitihada za kuwezesha upatikanaji wake kwa gharama nafuu ili kuikomboa jamii, hususa ni wanawake. Ameongeza kwamba upatikanaji wa nishati safi ya kupikia utachochea usawa wa kijinsia kwa kuwa utawezesha wanawake kushiriki kamilifu katika elimu, kuepushwa na athari za kiafya zinazosababishwa na nishati chafu pamoja na kushiriki katika shughuli za kiuchumi na kiuongozi. Makamu wa Rais ametoa wito kwa viongozi wa Afrika na jumuiya ya kimataifa kuongeza ushirikiano ili kuwa na nguvu ya pamoja katika kuendelea kutekeleza ajenda ya nishati safi ya kupikia, akisisitiza mchakato wa utekelezaji wa nishati safi ni muhimu kuzingatia mazingira ya nchi husika ikiwemo rasilimali zilizopo, changamoto, mahitaji ya jamii husika na teknolojia za asili.
Makamu wa Rais amesema kuzinduliwa kwa programu ya nishati safi ya kupikia ya kuwasaidia wanawake barani Afrika katika mkutano wa COP28 Dubai pamoja na kuzinduliwa kwa mkakati wa Tanzania wa matumizi ya nishati safi ya kupikia 2024-2023 ni jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuonesha njia na kuhimiza viongozi wa Afrika kulipa kipaumbele suala hilo.
Asante sana Nezia Masinde kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema kuwa mwaka 2015 Tanzania iliunga mkono ajenda ya mpango wa kimataifa wa usalama wa afya na kuharakisha utekelezaji wa sheria za afya za kimataifa ili kuzuia magonjwa ya kuambukiza kusambaa kimataifa. Recho Chacha anaeleza zaidi.
Kupitia tathmini ya pamoja ya mwaka 2023, matokeo ya maendeleo ya Tanzania katika suala hilo inaonyesha hatua kubwa, ambapo mwaka 2016 imedhihirika azma ya serikali katika kutekeleza sheria za afya za kimataifa kwa kutumia njia moja, ikikubali uunganishaji wa afya binadamu, wanyama na mazingira. Dr. Biteko amesema hayo katika ufunguzi wa kongamano la 14 la kimataifa la sayansi la Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Sayansi za Afya CUHAS lililofanyika jijini Mwanza lenye kauli mbiu afya moja na usalama wa afya wa kimataifa. Ametaja jitihada zilizofanywa na serikali za kuhuisha miongozo na mipango kazi ili kutekeleza ajenda ya mpango wa kimataifa wa usalama wa afya.
Kama mnavyofahamu, afya ya mwanadamu imekuwa na matishio mengi kutokana na mabadiliko mbalimbali tunayoyapata duniani. Ili kuweza kukabiliana na changamoto hizo, ni muhimu sana kufanya tafiti na ufuatiliaji wa karibu ili kuweza kujua namna gani tunaweza tukakabiliana na changamoto kwenye sekta ya afya. Nachukua nafasi hii kuwapongeza sana Chuo cha Bugando na hospitali ya Bugando kwa kuandaa kongamano hili na kuwaleta wataalamu mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya tiba, kuanzia kuzuia magonjwa, kutibu magonjwa, ufuatiliaji na kadhalika.
Kwa upande wake, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Omari Kipanga amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha sekta ya umma na binafsi hususan katika elimu na afya, akitolea mfano kupitia mradi wa elimu ya juu na mabadiliko ya uchumi. Naye makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Sayansi za Afya Bugando CUHAS, Profesa Erasmus Kamugisha amesema kuwa kauli mbiu ya kongamano hilo afya moja inalenga kuleta muunganiko wa binadamu, wanyama na afya ya mazingira ambayo inaathiri jamii, taifa na dunia katika kufikia matokeo bora ya afya.
We thank the government of Tanzania through the Ministry of Education, Science and Technology and the Ministry of Health for the continuous support to the Catholic University of Health and Allied Sciences and Bugando Medical Center. Through this support, by paying fees for students, support to Bugando Medical Center through provision of some medical equipment, our students and faculties can accomplish their studies and conduct various research that leads to the dissemination conference which we are attending today.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Tanzania inatarajia kuanzisha kiwango cha megawatt 5000 za umeme kupitia mfumo wa joto ardhi kutoka kwenye vyanzo 52 ambavyo vimebainika kwenye mikoa mbalimbali nchini, jambo ambalo litaisaidia kuimarisha upatikanaji wa umeme kwa matumizi mbalimbali ikiwemo viwandani. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Mrisho Mapeyo.
Hayo yamebainishwa wilayani Kibiti mkoani Pwani na mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi Tanzania TGDC Profesa Shubi Kaijage wakati kampuni hiyo ilipoambatana na bodi ya shirika la umeme nchini TANESCO kutembelea chanzo cha kuzalisha umeme wa joto ardhi kilichopo kijiji cha Mng'alu wilayani humo, ambapo amesema katika ziara hiyo wametembelea miradi mitano.
Kwa Tanzania tuna sehemu kama 52 zenye viashiria vya joto ardhi katika mikoa 16, lakini kwa kuanzia tumetenga hizi sehemu tano ambazo ni Ngozi, Kiejo-Mbaka zilizopo Mbeya, lakini pia Songwe iliyopo mkoani Songwe pamoja na Natron iliyopo Arusha, na hii leo hapa tuko sehemu ya mwisho ya viashiria vya joto ardhi Luhoi mkoani Pwani. Sisi kama bodi tumekuwa na bodi ya kampuni tanzu yani TANESCO katika miradi yote hiyo ambayo tumeizungukia. Tunaahidi kwamba yale maagizo na maelekezo yote ambayo yametolewa tumeyazingatia na tutaenda kuyasimamia na management ili yaweze kutekelezwa kwa ajili ya ufanisi wa upatikanaji wa hii rasilimali ya joto ardhi Ili kuweza kuwezesha ile azma ya upatikanaji wa umeme wa nishati ya mchanganyiko, yani energy mix, kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa nchi yetu na Afrika kwa ujumla.
Kwa upande wake, meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania, Mhandisi Matthew Mwangomba, amesema kuwa umeme huo wa joto ardhi ni muhimu katika kuongeza nishati ya umeme, kwani nishati hiyo hutoka chini ya ardhi na haina athari kwenye changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.
Tunaloliona hapa ni kwamba ni eneo letu la Luoi. Hili eneo la Luoi ni eneo maalum kabisa katika kuzalishia umeme na matumizi ya moja kwa moja. Na ninaposema matumizi ya moja kwa moja ni kwamba matumizi kwa Kiingereza tunasema direct use application. Sasa matumizi hayo ni kwamba yanaweza kutumika katika kilimo, yanaweza kutumika katika utalii, yanaweza kutumika katika ufugaji, lakini pia eneo la Luoi ni muhimu sana, lina viwanda, kwa hiyo yanaweza kutumika katika swala zima la viwanda katika kupashia moto au kupozea moto. Na hivyo basi italeta fursa moja moja kwa maana ya ajira katika hili eneo, lakini pia italeta ajira moja kwa moja, pato la nchi litaongezeka. Sisi kama wafanyakazi wa TGDC tunawakaribisha wadau wote wa ndani na nje waweze kuja kuwekeza nasi, na mazingira yetu ni wezeshi sana.
Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi ya shirika la umeme nchini TANESCO, Zuhura Bundala, aliposhiriki ziara hiyo ya kutembelea vyanzo vya umeme vya joto la ardhi kwenye mikoa mbalimbali nchini iliyohitimishwa wilayani Kibiti mkoani Pwani, ametaka kuongeza kasi ili kukamilisha mradi huo.
Bado uko kwenye stage ya pili, kwa maana kwamba wameshafanya utafiti kwa kina, wamemaliza, na hivyo uko kwenye hatua ya pili sasa ya kufanya resource confirmation au uthibitisho wa rasilimali. Kwa kweli, kufuatana na briefing ambayo ametupa GM, ametueleza viashiria vilivyopo vya joto ardhi na ametueleza pia kwamba chemchem ya hapa ina joto la kutosha. Pia amezungumzia utafiti ambao umefanywa hapa kwa kushirikiana na kampuni ya nje, na kufuatana na maelezo yake anasema eneo hili lina uwezo wa kutoa umeme wa megawati 5 mpaka 10.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Mng'alu wilayani Kibiti mkoani Pwani wameshukuru kwa kuwepo kwa mradi huo kwa kuwa wanatarajia kunufaika kimaendeleo na kupata ajira, huku pia wakiiomba serikali kuwatengenezea barabara.
Tunatumaini mradi ulipokuja kijiji chetu naona kitapendeza, kwa sababu kilikuwa ni nyuma sana. Sasa kutumia mradi moja kwa moja tunanemeka, kijiji chetu kinakuwa vizuri. Na sisi wananchi kama wananchi tunategemea tunaweza tukapata viajira vidogo vidogo kupitia mradi huu, kwa sababu tuko nyuma sana.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita imefanikiwa kusimamia ulipwaji wa fidia ya zaidi ya shilingi bilioni 7 kwa wananchi wa kata ya Mugiro, wilaya ya Nyang'hwale. Fidia hiyo inahusu maeneo yaliyotawaliwa na mgodi wa Barrick Bulyanhulu kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaeleza zaidi.
Akitoa taarifa mbele ya waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa majukumu ya TAKUKURU kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia Septemba hadi Novemba, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita Azam Taita amesema kuwa kupitia kikao rafiki kilichoandaliwa na TAKUKURU walikutana na wananchi waliolalamikia kuchukuliwa kwa maeneo yao kwa zaidi ya miaka 20 bila kulipwa fidia. Kufuatia madai hayo, TAKUKURU ilianza mchakato wa kuwasaidia wananchi au kupata haki yao.
Baada ya kero hiyo kupokelewa, ofisi yetu ya TAKUKURU iliwasiliana na mtoa huduma huyu, yaani ofisi ya mgodi wa Barrick Bulyanhulu, kwa ajili ya kutatua kero hiyo, ambapo mwezi Novemba 2023 wananchi walifanyiwa tathmini na mpaka tarehe 23 mwezi wa 8 2024 kero hii ilikuwa imetatuliwa kwa wananchi wote 226 kulipwa fidia ya shilingi bilioni 7,206,991,048.
Aidha, Mtaita amewataka viongozi wa vyama ambavyo vimeenguliwa kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa kufikisha malalamiko yao kwa taasisi hiyo, na kwamba endapo wakibaini kuna tatizo, hatua za kisheria zitachukuliwa.
Mojawapo ya mambo yanayolalamikiwa sasa hivi Kwamba huenda ikatokea baadhi ya wagombea kushawishiwa kujitoa katika kinyang'anyiro cha nini cha uchaguzi. Niombe tu kwamba kwa sababu tunaijenga Tanzania, vyama vya upinzani, hii ni ofisi, hivi vyama ambavyo vya ushindani, tusivite vya upinzani, vyama vya ushindani, ofisi iko wazi na iko wazi kushirikiana na vyama hivi. Kama wana jambo walete TAKUKURU, lakini hakuna kiongozi wa chama chochote cha siasa ambaye amewahi kuleta malalamiko rasmi TAKUKURU.
Mtaita pia aliongeza kuwa TAKUKURU itaendelea kushirikiana na wananchi katika kutatua kero zinazohusiana na rushwa na ukiukwaji wa haki za msingi, ikiwemo ulipaji wa fidia na masuala mengine ya maslahi ya jamii, ili kuhakikisha haki inatendeka na wananchi wanapata stahiki zao kwa uwazi na uadilifu. Kwa kipindi hicho cha miezi mitatu, TAKUKURU mkoa wa Geita imeendelea kuhamasisha wananchi kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa na kutoa taarifa pale wanapokumbana na changamoto hizo katika maeneo yao.
Nikiripotia runinga ya TVE kutoka hapa katika ofisi za TAKUKURU mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel Maduka kutoka Geita kwa taarifa hiyo. Viongozi na watendaji wa vyama vya wafanyakazi mkoani Mara wametakiwa kutowafumbia macho na kuwakingia kifua watumishi wanaobainika kujihusisha na ubadhirifu wa fedha za umma na badala yake waisaidie serikali kuwaibua na kuwachukulia hatua za kisheria. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Kauli hii imetolewa na katibu tawala wa mkoa wa Mara Gerard Kusaya hapa wilayani Serengeti wakati akizungumza na viongozi wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU katika kikao chao cha robo ya tatu ya kamati tendaji ya mkoa wa Mara.
Msiwatetee wabadhirifu wa mali za umma, kwani kuna baadhi ya watumishi ambao sio waaminifu na katika utumishi wao, yawezekana ndani ya chama chenu wapo kwa madai kuwa wanachama wenu au chama kinatakiwa kuwaelimisha juu ya madhara na kutumia mali za umma kwa maslahi binafsi. Kama mtumishi amekosa, basi tuchukue na sisi sehemu ya kwamba nini ya kusaidia serikali katika kuchukua hatua. Itasikitisha sana, mnaona kuna mtumishi ambaye anakabiliwa na ubadhirifu, alafu ninyi TALGWU mko mstari wa mbele kumtetea. Hapana.
Kusaya anatumia fursa hii akiwataka viongozi hawa wa vyama vya wafanyakazi kutumia nafasi walizonazo kuwakumbusha wanachama wao kushirikiana vyema na serikali katika kusimamia ipasavyo fedha zinazotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili zitumike kwa makusudi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Fedha Mheshimiwa Rais anazipata naye kwa shida. Sasa jukumu letu sisi kwa maana ya viongozi na watendaji katika swala zima la vyama vya wafanyakazi, tupaze sauti sasa za kuona ambavyo sasa hizi fedha zinazotolewa na Mheshimiwa Rais zinavyoenda kutumika vizuri, si ndio? Na sisi tukaweke jicho la ziada ili tuwe wasimamizi wazuri.
Kubwa ni kuhakikisha kwamba amani ya nchi inaendelea kuwepo. Wafanyakazi hao wakitulia na kufanya kazi kwa uadilifu na uaminifu, kule mwananchi hana kelele. Ukisikia kelele, ina maana kwamba kuna changamoto inatokea hapa kati yetu.
Pia katika kikao hiki likaibuka suala la wafanyakazi kuchukua mikopo umiza na holela kutoka katika taasisi zisizo rasmi, jambo ambalo linaumiza watumishi wengi na kushusha morali ya kazi.
Tuache kukopa ile mikopo, inatudhalilisha sana, tunapoteza hata utu. Na ukishakopa sana huwezi ukafanya kazi ukiwa huna mfukoni. Yani ukifika unawaza madeni, unaanza kukimbizwa, walimu hawakai maofisini.
Asante sana Adam kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Hamis Hamza Hamis amevitaka vyuo vikuu nchini kuunga mkono mapambano dhidi ya mifuko ya plastiki pamoja na masuala mengine ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Goodluck Msola ameandaa taarifa hiyo.
Hamisi ameyasema hayo katika mkutano na vyuo vikuu vitano ambao unafanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambao umelenga kutizama namna ambavyo vyuo hivyo vinashiriki katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo mazingira, maji pamoja na afya, ambapo amesema tatizo la mifuko ya plastiki limerejea kwa kasi nchini, hivyo amevitaka vyuo hivyo kusaidia katika kuja na mipango mikakati itakayoainisha namna bora ya kukabiliana na changamoto hizo. Aidha, naibu waziri Hamisi amezungumzia mipango ya serikali katika kutengeneza fursa za uchumi wa buluu, ambapo amesema licha ya kuwa na miongozo pamoja na mikakati ya kunufaika na hewa ukaa ama carbon, pia serikali imejipanga kuendelea kuvutia wawekezaji katika uchumi wa bluu.
Serikali hii hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira tumeshazindua mkakati na sera maalumu inayosimamia uchumi wa buluu, that is blue economy.
Zanzibar kule walishaanza na Goodluck walishatengeneza mpaka wizara inayosimamia uchumi wa buluu. Kwa nini na sisi tukaamua kuanzisha? Kwa sababu na sisi tunavyo vyanzo vya maji. And when you're talking about uchumi wa buluu, manake unaizungumza fursa zinazopatikana kutoka kwenye vyanzo vya maji. Kule Zanzibar tulikuwa tunafikiria bahari tu, lakini hata kwenye maziwa makubwa, hata kwenye mito mikubwa, hata kwenye mabwawa na maeneo mengine tunaweza tukatengeneza kitu kutoka katika blue economy.
Nao baadhi ya watafiti kutoka vyuo mbalimbali nchini ambao wanashiriki katika kongamano hilo wamesema kupitia kongamano hilo wameweza kujadili na kuongeza ujuzi hasa katika kukabiliana na changamoto zinazokabili nchi katika maeneo ya mabadiliko ya tabia nchi, mazingira, maji pamoja na afya.
Hili kongamano limeandaliwa kwa pamoja na vyuo vikuu vitano, vinne vinavyotoka Tanzania na kimoja kinachotokea Canada. Kwa hiyo vimeandaliwa, ni mkutano ambao umeandaliwa na chuo na hivi vyuo vitano ambavyo viliamua kuunda partnership au consortium au muungano katika utafiti, katika kufundisha, katika kutoa huduma kwa wananchi, na wakaona kwa kusimente huu uhusiano wao ambao wameuanzisha, waandae kongamano ambalo linahusu mambo ambayo wana interest nayo na wanafanyia kazi na ambayo yanatija katika nchi yetu.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Shirika la Amref Health Tanzania kupitia mradi wa afya thabiti limefanikiwa malengo ya upimaji wa watu 3385 kati ya watu 3903 sawa na asilimia 87 utambuzi wa watu wapya wanaoishi na virusi vya ukimwi mkoani Simiyu. Taarifa ya Samira Yusufu kutoka mkoani Simiyu inafafanua zaidi.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa Amref Tanzania Dr. Florence Temu wakati akiwasilisha mafanikio ya utekelezaji wa mradi huu mbele ya wadau wa afya mkoani humo ambao wamekutana na shirika hilo ili kujadili na kupitia malengo ya Amref katika mwaka wa pili wa utekelezaji wa mradi wa afya thabiti.
Ambapo kati yao 3352 ambao wameunganishwa katika matibabu. Tulitarajia kwamba katika wote wale 3385 wote waweze, lakini angalau asilimia 99 wameingia katika tiba. Hiyo ni ile 95 ya pili. Na lengo ni kuhakikisha kwamba walengo hawa wanaoishi na virusi vya ukimwi wanatumia na kubaki na katika matibabu ili kufikia kwamba 95% wao wamesha kufubaza. Lakini waliweza kuingia katika tiba ni asilimia 88 katika hao. Na katika hao walioingia katika tiba asilimia 99 wamefubaza virusi vya ukimwi. Hayo ni jambo kubwa la kujivunia.
Meneja wa mradi wa afya thabiti mkoa wa Simiyu Dr. Mathias Yabuya amesema mradi huo umelenga kupunguza maambukizi ya ukimwi katika mkoa wa Simiyu kwa kuzingatia miongozo ya serikali.
Na tunafanya hivyo kwa sababu tunatoa sapoti kubwa kwa mkoa wa Simiyu kwa kuhakikisha kwamba watumishi waliopo, kwa sababu ni gap ambayo tumeigundua. Kwa hiyo Amref imesaidia kuhakikisha zaidi ya watumishi 360 kwa mkoa wa Simiyu imeajiri.
Tulikuwa na mpango wa 2030 tuwe tumetokomeza HIV kabisa, na tukaja na mpango wa 95 95 95, lakini malengo yetu haya lazima tufanye kazi na wadau ambao ni sisi binafsi na wadau kama Amref na wengine ili kuweza kufikia malengo ya serikali.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Simiyu Priska Kayombo amewataka watumishi wa umma kusimamia rasilimali zote zinazotolewa ili kupata matokeo chanya.
Mimi niwaeleze kuwa hawa wadau wetu Amref, licha ya kuwa wadau wetu kutusaidia kutuletea rasilimali fedha, lakini pia wanatupa rasilimali ya elimu na teknolojia mbalimbali. Na mimi ni tumaini langu hii elimu tunaopewa, utaalamu tunaopewa, teknolojia tunaopewa, ajira tunazopewa zaidi ya watu 364 iwe chachu na maendeleo sisi kama mkoa wa Simiyu.
Mradi wa afya thabiti mkoani Simiyu unaingia mwaka wa pili, mafanikio yakiwa yametajwa kuwa ni kede kede kuhakikisha kwamba waathiriwa wa virusi vya ukimwi wanaweza kupata huduma na matunzo. Samira Yusuf, TVE.
Asante sana Samira kwa taarifa hiyo.
Katika hatua za kuendeleza kuimarisha miundombinu ya usafiri kupitia nchi kavu, serikali kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Ruvuma inatekeleza mradi wa barabara wenye urefu wa kilomita 35 kwa kiwango cha lami wenye thamani ya shilingi bilioni 60. Kwa taarifa zaidi tuungane naye mwanahabari wetu Innocent Oromo kutoka mkoani Ruvuma.
Akizungumzia kuhusu ujenzi wa mradi huo, meneja wa TANROADS mkoa wa Ruvuma Mhandisi Salehe Juma amesema barabara hiyo ya Amani Makoro Ruanda iliyopo wilayani Mbinga yenye urefu wa kilomita 35 inayojumuisha ujenzi wa madaraja manne imefikia asilimia 33 ya utekelezaji. Amesema hadi kukamilika kwa mradi huo jumla ya kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi bilioni 60.481 zitatumika ikiwa ni fedha za mapato ya ndani ya serikali.
Mkandarasi anayefanya ile kazi anaitwa CRSG. Anatengeneza kilomita 35 kwa jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 60.481. Hizi ni fedha ambazo zinatolewa na serikali ya Tanzania 100%. Hakuna mfadhili pale. Na sasa utekelezaji wake umefika asilimia 33. Tuna jumla madaraja manne pale. Lakini hayo mawili ambayo tumeyatembelea jana, mmeona stage ambayo tumefikia. Moja limeshakamilika, lingine mmekuta wanamwaga zege. Na miradi ile tunasimamia sisi wenyewe, wataalamu wangu wa ndani hapa ofisi ya manager mkoa wa Ruvuma chini ya kitengo cha TECO.
Aidha, Mhandisi Salehe ametoa wito kwa wananchi na watumiaji wa barabara unapotekelezwa mradi huo kuitunza miundombinu iliyokamilika ili ilete tija iliyokusudiwa na serikali.
Miradi hii inatugharimu fedha nyingi sana. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kwamba wao kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, kwa maana kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atafanya wizi, atafanya hujuma kwenye miundombinu. Lakini pia hao wenzetu wanaofanya biashara makaa mawe wazingatie sana uzito, ubebaji wa magari yao. Tusije tukawa tumetumia fedha nyingi alafu baada ya muda mchache hizi fedha zikawa kama tumezitupa.
Kufuatia kuendelea kutekelezwa kwa mradi huo, TVE Habari imezungumza na wananchi wa kata ya Paradiso ambao ni wanufaika wa mradi huo. Licha ya kuipongeza serikali, wameomba mradi huo ukamilike kwa wakati ili uwaondolee adha wanazokumbana nazo kwa sasa.
Tunawashukuru ile lami kisha kamilika, tunawashukuru zaidi. Tunachoomba barabara ikamilike fast haraka, hiyo lami itengenezwe haraka ili tunachokimiza sisi ni vumbi, tunakufa na vumbi kwa kweli.
Baadhi ya wengine walikuwa wanatumbukia kwenye mito, kuvuka ilikuwa ni changamoto, mito ikijaa tulikuwa tunapata shida sana. Hata magari usafiri muda mwingine ulikuwa unasumbua. Hilo ninategemea hali hii itakuja kuisha kwa hali hii tunayoiona saa hizi ambayo inaendelea.
Nikiripoti kutoka katika daraja la mto Luhagala lililopo kijiji cha Luhagala, kata ya Paradiso, halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma. Mimi ni Innocent Horomo wa TVE.
Asante sana Innocent kwa taarifa hiyo. Kufuatia taarifa zinazoenea mitandaoni kuwa shule ya msingi ya serikali Ubungo National Housing iliyopo Ubungo imeuzwa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefanya ziara kutembelea shule hiyo na kukanusha taarifa hizo kuwa sio za kweli. Mrisho Mapeo anaeleza zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kutembelea shule hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema shule hiyo ni ya serikali na hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuuza shule hiyo ya serikali, hivyo shule hiyo itaendelea kuwa chini ya serikali kwa mujibu wa sheria. Chalamila ameongeza kuwa shule hiyo ipo kwenye mpango wa maboresho ya majengo ikiwemo ujenzi wa ghorofa na pia ipo kwenye mpango wa kuwa ni shule ya mchepuo wa lugha ya Kiingereza, lakini mipango hiyo haiwezi kuathiri wanafunzi na wala kuingia kwenye mauzo na mtu yoyote, kwani mmiliki ni serikali na si mtu binafsi.
Kilichokuwepo na mipango ya awali karibu miaka miwili iliyopita huko mbele ni kwamba tutakapoanza kukarabati shule hii kwa mfumo wa magorofa, basi watoto walioko maeneo haya wanaweza kuhamishiwa kwenye baadhi ya shule zilizopo karibu. Mipango hiyo iliyokuwepo tangu hapo kale. Lakini mpaka muda huu tunapozungumza, pesa bado ipo kwenye budget, pesa bado haijaanza kuflow kwa maana kuanza ujenzi wake, na kwa mantikio hata kama ukarabati ukianza, watoto wote watabaki katika shule hii, kwa sababu tuna madarasa kadhaa ambayo ni mazuri yanayoweza kuaccommodate wanafunzi bila kuondolewa na bila kuhamishiwa kwenye shule nyingine yoyote. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi, shule hii haiuzwi na wala hakuna mwenye mamlaka ya kuuza shule hii, wala hakuna mwenye mamlaka ya kufanya hayo. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna lugha Zozote ambazo wazazi wameambiwa mahali popote, iwe ni shule au nje na shule, wafahamu kwamba shule hii ni mali ya serikali. Mwalimu mkuu wala mwalimu wa taaluma wala walimu wala mdhibiti ubora wala afisa elimu, hakuna mwenye mamlaka kuuza shule ya serikali.
Itakumbukwa kuwa siku ya jana Novemba 12 kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii imeibuka taarifa ya kuonesha kuwa shule hiyo ya msingi National Housing imeuzwa na kuzua taharuki, jambo ambalo leo mkuu wa mkoa amekanusha taarifa hizo.
Asante sana Mrisho Mwapeo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni kukaribishe sasa tutazame taarifa maalum kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu. Serikali kupitia TAMISEMI imetangaza kuongeza muda wa kukata rufaa kwa wagombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa kutoka tarehe 13 hadi 15 ya mwezi huu, huku wizara hiyo ikiwataka wagombea ambao walienguliwa kuwasilisha rufaa zao ndani ya siku hizo mbili. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa wizara iliyotolewa na kusainiwa na waziri wa TAMISEMI pamoja na maelezo ambayo yameongezwa na naibu katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Grace Magembe, ambaye leo amekutana kufanya mazungumzo na wanahabari wa mtandaoni kupitia semina maalum ya kuhusu masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, amewataka wanahabari nchini kuisaidia serikali kuambia wagombea ambao walienguliwa kutumia fursa hiyo ya kuwasilisha rufaa zao ili endapo wakikizi vigezo waweze kuendelea na mchakato wa uchaguzi.
Tumefanya uteuzi wa wagombea, wamechukua fomu, wamejaza, wamepeleka. Tumesikia kuna wengine wameinguliwa, si ndio? Au nyinyi hamjasikia? Nimesikia peke yangu? Mkisema hamjasikia sikubali, kwa sababu nimesikia kwenu. Mmesikia eh? Ehe, baadhi yenu mmetoa taarifa. Kwa hiyo tunaendelea sasa hivi na zoezi la kupokea hizo rufaa kabla mambo ya kampeni hayajaenda. Kwa hiyo mtakapokuwa leo mnapitishwa hapa kwenye hizi kanuni, mtasaidia pia kuendelea kutoa elimu kwa anayelalamika. Je, kila anacholalamikia ni sahihi? Je, kila anacholalamikia sio sahihi? Kwa hiyo hiyo pia tunawatarajia nyinyi kwa kalamu zenu mtakwenda kutusaidia kuelimisha. Na muda si mrefu, nafikiri kuanzia tarehe 20 ndio kampeni zinaanza. Mwezi Novemba kampeni zinaanza tarehe 20. Kama tumeshatoa elimu huku na uhakika kabisa tunavyoingia kwenye zoezi la kampeni tutakuwa tuna malalamiko machache sana, kwa sababu kila mtu atakuwa alishaelewa, alishashiriki, alishapata ufafanuzi, alishatendewa haki kwa chochote kile ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo niombe kwamba haya mafunzo mtakayopewa msiyachukulie kirahisi, tunawategemea sana. Yaani nikisema tunawategemea namaanisha kwamba nyinyi wanahabari, na hasa nyinyi wanahabari wa mitandao ya kijamii, tunawategemea sana kwa sababu taarifa zenu ziko kiganjani.
Kwa upande wake, mwanasheria kutoka TAMISEMI Mihayo Kadata akielezea baadhi ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mtaa wa mwaka huu, amesema kanuni hizo ni pamoja na mgombea anayegombea ni lazima awe na kazi rasmi, lakini pia kanuni hizo haziruhusu mgombea kupita bila kupingwa.
Baada ya kampeni ni utaratibu wa upigaji kura. Kura zitapigiwa wapi? Kwa uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wa kamati ya halmashauri ya kijiji utafanyika katika kitongoji husika, kutakuwa kuna vituo, lakini kwenye mitaa pia uchaguzi huu utafanyika katika mtaa husika. Kwa wale waliojiandikisha katika mtaa husika watapata hiyo nafasi ya kupiga kura. Na hivi vituo kwa mujibu wa kanuni vinapaswa kuwa kwenye majengo ya umma, lakini pale ambapo kwenye mtaa, kijiji au kitongoji hakuna jengo la umma, basi vyama vile vya siasa pamoja na wagombea na msimamizi msaidizi wa uchaguzi watakubaliana eneo jingine ambalo wataona linafaa kuwekwa kituo cha kupigia kura, kwa sababu sio maeneo yote yana majengo ya umma.
Naye mwenyekiti wa jumuiya ya wanahabari za mitandaoni nchini Jumikita Shabani Matwebe amewataka wanahabari nchini kutoa kipaumbele katika habari za TAMISEMI hasa kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 ya mwezi huu.
Lakini kama unavyosema Mheshimiwa Waziri, tunamwona anahangaika sana katika namna kila siku kupambana kuhabarisha umma mambo yanayoendelea, mambo ya rufaa na vitu vingine. Leo umeenda mbele zaidi kutuita ili angalau kila tunavyoiona habari kutoka TAMISEMI pale Mheshimiwa Waziri anataka kutoa ufafanuzi, katibu mkuu au naibu katibu mkuu kama leo tulivyo hapa, basi tuione hiyo habari ni ya umuhimu kwa sababu tuko kwenye kipindi hicho. Saa hizi habari nyingi ni za umuhimu, lakini saa hizi tuna habari muhimu kubwa ambayo imebeba sura ya nchi,
Ni uchaguzi. Mengine haya yanaendelea, hizo ni kazi za kawaida.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hizo zilikuwa ni taarifa maalum kuhusu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Mwinyi aipongeza benki ya Stanbic kwa kufungua tawi lake la kwanza Zanzibar.